Msimu wa 2024-25 umetamatika, Young Africans akiwa kinara kwa kuchukua makombe yote ya ndani na ya nje, jumla ya idadi ya makombe matano, na tuliona paredi yao. Kwako ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Ulikuwa msimu mzuri wenye mabadiliko mengi, msimu ambao nafikiri mimi kwangu umeiheshimisha ligi yetu kwa mengi, ukiachana machache ambayo ni kama sehemu ya makosa tunaweza tukayatumia kujirekebisha. Hata Yanga wao waliochukua ubingwa wamelazimika kuchukua ubingwa kwenye mechi ya mwisho. Ukiangalia kumekuwa kuna tofauti na misimu miwili mitatu iliyopita, Yanga walikuwa wakichukua ubingwa wakiwa na mechi 3 4 mkononi. Lakini safari hii Yanga wamelazimika kucheza mechi ya mwisho ili kuwa mabingwa. Kwa maana yake hii ni picha tosha ya kuonyesha kwamba tulikuwa tuna msimu bora, ukiachana na zile kelele zilizopita, watu kulialia hatuchezi, tutacheza na kadhalika. Lakini ni msimu ambao kama tutayachukulia yale mapungufu yaliyojitokeza kama sehemu ya kurekebisha na kuwa na msimu ujao bora zaidi, mimi naamini tutafanikiwa zaidi.
Young Africans ndio timu iliyofanikiwa zaidi kuliko vilabu vyote. Una nini na kuwapongeza Young Africans?
Football iko hivi. Ukiachana, sijajua siku hizi mashabiki wengi imekuwa kila shabiki unaongea naye ana hasira. Mimi sijajua watu kwa nini wanapenda kushabikia mpira wakiwa wana hasira. Mpira ni burudani, mpira ni raha, mpira ni furaha, mpira ni upendo. Mashabiki wa Simba, wadau wa soka na watu wengine wanapaswa kuwapongeza Yanga kwa kufanikiwa kuchukua ubingwa, kwa kufanikiwa kuchukua makombe yote ambayo mimi nahesabu makombe mawili, yale mengine yote ni makombe ya kujifurahisha huku na kule, lakini makombe nayo hesabu ambayo ndio tunayazungumzia kwa maana ya msimu wenyewe,
Kwa maana ile mengine kama ya hisani.
yale makombe yote hata waliochukua Simba walichukua si kombe la nini, mimi sijawahi kusema kwamba ni mafanikio. Mimi kwangu ni mafanikio huwa ni makombe mawili tu. Kombe la ligi kuu ambayo ndio kombe kubwa zaidi na kombe la shirikisho. Labda kama Simba wangefanikiwa kuchukua kombe la Confederation Cup, hapo tungeweza kusema kwamba wanao wamekuwa na hayo mafanikio. Ingawa wao wanaweza kuona wamepata mafanikio kuwajibu Yanga ile swala la medali medali, si ndio? Lakini mimi naichukulia kama general ni mafanikio ya timu zetu za Tanzania. Maana kuwa na Yanga iliyoingia fainali ndani ya misimu mitatu na Simba yani kwa wakati mmoja sio jambo dogo, inaonyesha kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu sisi hata fainali baada ile ya Simba mwaka 1993 hatujawa na fainali nyingine ya michuano kama hiyo mikubwa. Kwa yale michuano si ya Toyota, si nini makombe, lakini kwenye msimu countable trophies ni hizi ambazo zinakuwa ni main. Zile nyingine pia zinaonyesha kwamba ni timu bora. Mfano Yanga walichukua kombe la Toyota South Africa. Ni sehemu maana kwa ni mwaliko wa tunaziita zile tournament kama za mazoezi, si ndio? Kwao kwa timu ya Tanzania kuchukua kombe pia ni jambo zuri la kujivunia. Kwa hiyo niseme hivi, tunapaswa kuwapongeza Yanga mwisho wa msimu, pamoja na vurugu na kelele zote wamefanikiwa kufanya kile ambacho ilikuwa ndio aim namba moja ya kila timu, kwa sababu ligi inapoanza hata Kagera huwa wanatamani kuwa mabingwa. Timu yote inakwenda kucheza kama safari hii sisi ni mabingwa, lakini Yanga wamefanikiwa, wanapaswa kupongezwa kwa hilo.
Na hapo hapo niiweke vizuri. Kwenye msimu huu tunaona Young Africans wenyewe wanasema wamechukua makombe matano, japo wewe unasema ni mawili ambayo unayatambua kwa maana umefanya vizuri. Nataka nifahamu kutoka kwako. Young Africans kwenye michuano ya kimataifa hawajafanikiwa kufanya vizuri, lakini ndani wamefanya vizuri. Mnyama amefika mpaka fainali lakini amekosa makombe mengi au makombe yote ambayo ameshiriki hapa ndani. Simba tumkaunti amefeli kwenye msimu huu, Young Africans tumkaunti kama amefanikiwa kwenye msimu huu.
Kidogo hili la kwako kama swali lakini kama maelezo. Sasa mimi nilitumia kama maelezo, nilipandie juu pale kwamba kwamba wamefanikiwa
Yani kwenye maelezo ili wewe, yani maelezo hayo, yani ni swali lakini lenye maelezo ili uelewe.
ile ni maelezo. Basi na mimi nalipandia kimaelezo maelezo hivyo hivyo kwamba anayefanikiwa mwisho wa msimu, anayekuwa na kitu, someone with a something in his hands, ana kitu chake mkononi. Timu pekee ambayo ina kitu chake mkononi ni Yanga. Mimi sasa nazungumzia ligi yetu kwa maana ya msimu wetu, kwa sababu kwenye msimu kama utakuwa unahesabu hadi Toyota Cup na yenyewe ni ya msimu, basi tutakuwa tunapigiana hadithi za vichekesho. Lakini Yanga wana haki ya kusema tumechukua makombe matano, kwa sababu na lile kweli si wamelichukua. Lakini ubora wa msimu wetu sisi Tanzania tuna ukaunti kwa makombe mawili, ndio makombe its main trophies, ubingwa wa ligi kuu na kombe la shirikisho la Tanzania bara. Yanga yote wanayo. Kwa hiyo hapa nasema hivi, wamekuwa bora zaidi na wamefanikiwa, na ndio maana nikasema tunapaswa kuwapongeza.
Simba walichofanikiwa kukipata safari hii ni kushika nafasi ya pili kwenye Confederation Cup. Kwa maana wametuheshimisha Watanzania kuwa kuna timu nyingine iliyoingia fainali ndani ya misimu mitatu na timu mbili sasa. Yanga waliingia, Simba wameingia. Wana medali na wenyewe. Ndio maana nikasema kama wamewajibu Yanga, wamewajibu hilo swala la medali. Lakini nikakwambia kumekuwa kuna tofauti ya misimu mitatu iliyopita. Yanga alikuwa anachukua, ukiwa ukifuatilia utaona point 4, point 5, si point ngapi. Lakini safari hii amelazimika kuchukua hizo pointi 4 mwisho wa ligi, mechi ya mwisho wa ligi. Na niseme ubingwa huenda kwa Yanga umekuwa mtamu zaidi huu ukilinganisha na misimu mingine, kwa sababu akafanikiwa kumfunga mtani wake na akafanikiwa kuchukua ubingwa kwenye mechi ya mwisho ya ligi. Kwa hiyo inawezekana hata zile sichezi na hatuchezi, tumenuna hatujanuna, mwishoni zimekuja kwa labda kuwa na faida zaidi. Na kama ulikuwa unakumbuka nilikuwa nasema kwamba mechi ya mwisho itakuwa na machungu dabo na itakuwa na furaha dabo. Kwa hiyo kwa Yanga imekuwa na furaha dabo, kwa Simba imekuwa na machungu dabo, na ndio maana umeona Simba wakanyong'onyea. Kwa hiyo Yanga wamefanikiwa kwenye hilo. Ndio maana hii sababu ya kukwambia kwa nini mimi na count hayo makombe mawili, kwa sababu ndio yanazungumza msimu wa Yanga kwa usahihi zaidi. Kama mfano leo ukienda kuzungumza msimu wa ligi kuu England, si ndio? Maana yake utazungumzia Premier League yenyewe, utazungumzia FA na utazungumzia Carabao, si ndio? Kama itatokea timu sasa itafanya vizuri kwenye Champions League au kama vile Chelsea umeona kwenye nani wamechukua ubingwa wa Chelsea kwenye michuano ambayo ni ya UEFA, ndio Simba kama wangefanikiwa kuchukua kwenye Confederation Cup ya CAF ingekuwa ni mafanikio mengine kwa timu zetu za Tanzania. Lakini kwa msimu huu the most successful team imekuwa Yanga kwa ajili ya kubeba haya makombe mawili.
Ndio, na hapo hapo ikanogeshwa na paredi. Nataka nifahamu paredi ilikuvutia kwa namna ambavyo imefanyika?
Bana, paredi nitaiangalia leo, tarudia, kwa sababu unfortunately wakati paredi inafanyika mimi ndio nilikuwa napanda ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo vitu vingi vya paredi nimeona vipande vipande. Kwa hiyo nilikuwa natamani nikae nitulie niangalie paredi ilikuwaje. Kwa hiyo nikisema kitu ambacho sijakiona sasa na mimi nitakuwa mwenda wazimu. Kwa hiyo nitatulia afu nitaiangalia. Tukikutana kesho ukiniambia, sitakwambia ni wapi imenivutia na wapi haijanivutia.
Jembe hapo hapo, jana usiku wa paredi, rais wa Yanga aliwauliza wananchi nini nimebakisha, wananchi wakasema uwanja. Akawaahidi kwamba ameshaongea na rais, uwanja soon Yanga wataanza uwanja wao. Kauli hii imekuwa ni mara nyingi akizungumza kwamba nimeongea na rais, tumeongezewa eneo la ujenzi na kila kitu. Unaona sasa season hii Young Africans kwenda kukamilisha uwanja wao kama ambavyo rais wa Yanga aliwaahidi pale hadharani wananchi?
Mimi ndio naona. Yaani mimi ndio nione au aliyewaambia ndio anaona.
Kwa experience yako
Kwa experience yako, kwa vilabu vyetu.
Kwa experience yangu mimi, mashabiki wengi wa klabu zetu hizi kubwa wanafurahia matokeo zaidi kuliko mafanikio zaidi. Na mafanikio mimi nayazungumzia kwa maana ya kuwa na klabu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa sababu kigezo au kielelezo ilikuwa ni kwamba bado wameomba kuongezewa eneo. Lakini sasa wameshaongezewa eneo. We need them to prove that. Kwa sababu mimi nataka niwakumbushe kitu kimoja, nyinyi mnajisahau. Hata ukimsikia mtu anasema sisi ndio wenye Yanga, mimi ndio Yanga, achana na mimi. Mwingine anakuambia usizungumzie Yanga yetu, lakini hana faida yote na hiyo Yanga. Au usizungumzie Simba yetu, hajafanya chochote kwa Simba. Viongozi wengi mimi nimeona ambao wamekuwa wakiingia madarakani, wamekuwa wakipenda kuziona hizi timu zikiendelea kuwa tegemezi. Kwa hiyo ahadi za uwanja za Yanga hazijaanza leo. Na ninataka nikwambie, kama utanikatalia nenda kafanye research. Timu hata kwenye mtandao yenye ramani nyingi zaidi ambazo hazijawahi kujengwa, ambazo ziko mtandaoni ni Yanga. Kwa hiyo kwa sababu rais wao ameahidi sasa hivi kwenye kadamnasi ya mashabiki, kwangu ni jambo zuri tukaona sasa hiyo imeanza kufanyiwa kazi. Nilikuwa naongea na shabiki wa Yanga yule anajiita captain. Yeye alisema wameambiwa baada ya miezi kadhaa. Mimi nikamwambia ninaikataa kadhaa, kwa sababu kadhaa haina hesabu ya kutosha. Kadhaa inaweza kuwa miezi 10, inaweza kuwa miezi 20. Kwa hiyo ilitakiwa waambiwe baada ya miezi miwili au baada ya miezi mitatu uwanja wetu sisi tutaanza.
au mwezi wa 10 tunaanza.
Lakini mimi bado nikwambie, kauli naiamini zaidi kuliko zote, ukiachana zile za dini, time will tell. Kama wataanza Yanga litakuwa jambo zuri zaidi. Kama hawataanza tutaendelea kuhoji, hata kama kadhaa haina deadline, lakini tutaendelea kuhoji. Lakini ni vizuri wakaanza na kutengeneza records, kwa sababu inawezekana rais aliyopo sasa akaanzisha na rais atakayekuja baadaye akaendeleza.
Jembe bwana, mimi nataka kwa msimu huu umeshatamatika 2024 2025. Kwako nataka nikupe mazoezi mawili hapo.
Kwanza unitaje, manake mfungaji bora tayari ashapatikana, anajulikana kwa maana tuzo ya MVP pamoja na MVP pamoja na kiungo bora, lakini pia hapo hapo ukaongeza na kikosi chako bora cha msimu huu, kikosi cha Saleh Jembe ambacho kwa namna ambavyo wachezaji wote wameperform, namna ambavyo umewaangalia.
Kikosi nisingependa nikitaje kwa sababu na wasiwasi sana. Ningekuwa nimeandika hivi ningekuandikia ili nifurahi. Unajua sisi wazee sio miaka 2000, lakini mchezaji wangu bora mimi mchezaji wangu bora ni Ahoua.
Ahoua.
Na nazungumza kwa maana ya mnaita nini zile numbers, kwa maana ya takwimu.
MVP manake hapo.
Takwimu zinambeba Ahoua kuwa ndio mchezaji bora. Ingawa mimi ukiniambia type of playing kati ya Ahoua na Pacome ambayo wanamshindanisha, mimi navutiwa na Pacome zaidi. Kwa sababu ndio type ya uchezaji mimi ninayoipenda. Ya mtu ambaye unamuona, nilikuwa nawaambia leo kwenye kipindi, ukimwangalia usoni kama unamkaba utafikia anakudai hivi. Yani unajua ni yule mtu katoa macho, anataka ukija ule mpira achukue, atikisike, aondoke, aingie, atoe pasi kwa wenzake. Na ndio maana hata Yanga tulikuwa tunawalaumu na bao moja la mpira ulitoka nje mechi na Songea United. Lakini Pacome hata mpira ulitoka nje lakini aliuwahi tu akapiga cross. Lakini angekuwa mchezaji mwingine saa zingine angeweza kuwa ameuacha. Kwa hiyo hiyo type, lakini kwa takwimu zinavyokwenda, maana ya mabao yake, assist zake, alafu ukija ukijumlisha kwa maana ya involvement ya how many goals nampata yeye. Lakini kama kutakuwa kuna vigezo vingine wao wanaviona ndio vinafaa, sasa hiyo unawaachia wao ambao wanahusika na hiyo kamati ambayo siku ya mwisho inamtoa huyo MVP.
Wao wakina nani sasa?
Kwa sababu unajua mimi nimewahi kuwa kwenye kamati ya tuzo, lakini nikajitoa kutokana na majukumu, kwa sababu niliitwa kwenye vitu vingine vya CAF ambavyo mimi kwangu niliona ningeweza kujifunza zaidi.
Kama tatu.
Lakini naturally mnapokuwa kwenye ile kamati mnaletewa takwimu, kila mjumbe anakuwa na takwimu, halafu mnaanza mijadala including how many times huyu amekuwa MVP wa mechi, how many times huyu amekuwa MVP wa mwezi. Kwa hiyo hizo ndo inakuwa michakato hiyo sasa inafanyika. Sasa through that michakato hatujui atakuwa ni nani MVP wa ligi. Lakini ukiangalia, naiamini sana kamati ya tuzo kwa sababu kwa mwendo walioenda nao hakujawa na malalamiko kwenye MVP. Mara nyingi wa mechi imetokea mara chache chache, lakini haijawa mara kuna MVP wa mwezi ambao, kwa sababu hata ukiangalia MVP wa mwezi anaamuliwa kwa takwimu kwamba timu yake kocha imeshinda mechi hizi hizi hizi, mchezaji huyu amesaidia timu yako kufanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hivyo ndio inakuwa kwa maana ya uamuzi wa mechi zilikuwaje na uamuzi wa ligi ilikuwaje. Kwa mimi nimekuambia ni Ahoua.
Watu wanaona kama ukiangalia Pacome kama amemaliza vizuri, lakini ndani ya Yanga pia kuna mtu ambaye anamzidi kidogo kitakwimu, kwa maana Prince Dube anamzidi Pacome. Wengine wanaenda mbali, kwa nini asiwe labda Dube kwamba ndo ashindanishwe na Ahoua?
Nafikiri labda wameamua performance jinsi ilivyokuwa na mwendo wa Pacome umevyokuwa, labda kwa kuibeba timu yake na kama ulivyosema hata kumaliza hadi kamaliza vizuri. Labda nafikiri wanaviangalia vitu hivyo. Na mfano kama mimi nimekuambia mimi Pacome ananivutia nini? Aina ya uchezaji wake. Na ukiangalia vizuri utagundua watu wengi wa mpira ndio kitu kinachowavutia zaidi. Watu wa mpira wanapenda kidogo mtu kama ni forward basi kashikashi ziwepo. Katikisika, kaingia, katoa, kaenda. Mfano uliona Simba wanamkataa Tambwe, Yanga wamekuwa naye Tambwe kama unamkumbuka, Hamisi mpaka anaondoka walikuwa hawampendi kwa sababu hana purukushani. Yule Tambwe alikuwa akija anatega kichwa imo anakimbia kwenye kibendera. Watu wanasema bana mchezaji wenyewe hata havutii. Wanataka mtu kama Mrisho Ngassa anatikisika kwenye kibendera kama anavua bukta kaingia kushoto kulia. Kwa hiyo watu wa mpira tunataka purukushani za namna hiyo. Zina raha yake. Kwa hiyo performance ya Pacome imekuwa nzuri kiukweli. Amekuwa ni mtu ambaye ameonyesha ukomavu, ameonyesha ladha niseme, si ndio? Sasa takwimu siku ya mwisho mimi naona kama kuna MVP ndio zinaamua zaidi.
Jembe, kwa upande wa Simba tumeona vikao vimekuwa vingi. Mwanzo wa msimu walikubaliana wote kwamba wanajenga timu. Mwishoni wa msimu kila mmoja anazungumza lake. Mangungu aondoke, Mo Dewji atueleze hela za kafu zimeenda wapi, na mambo yamekuwa mengi sana. Ulikitarajia hiki ama Simba ilitakiwa waone ile slogan yao Simba nguvu moja, kwa maana ya walikubaliana mwanzo wa safari kwa wanajenga timu?
Mimi sijajua hata Simba mwisho kumbana nini. Mimi sijajua kwa sababu
Na wengine wanasema wachezaji walikuwa wanadai ndio maana wamefungwa.
Hela za kafu.
Mimi ninachojua kwanza, tarudi kwa hilo. Mimi ninachojua naona Simba wamekuwa very successful kwenye msimu huu. Mfano, ngoja tuzungumze taratibu kimpira kidogo. Simba ambacho kimewakosti leo, Walikuwa wagumu au walichelewa kufanya changes za timu yao. Baada ya kuchukua ubingwa mfululizo mara 4, katika msimu wa kwanza walivyocheza bila kuchukua ubingwa, mimi niliamini baada ya kuingia msimu wa pili walitakiwa wafanye mabadiliko. Hawakufanya mabadiliko makubwa kwenye msimu wa pili, hawakufanya mabadiliko kwenye msimu wa tatu, msimu wa nne ndio wamekwenda kubadilisha. Wakati wanabadilisha msimu huu, nataka tukukumbushe kitu kimoja. Wakati Yanga wanaanza kuchukua ubingwa kwenye ule msimu wa kwanza wakiwa wamewanyang'anya Simba, maana yake msimu wa pili walijiimarisha zaidi, msimu wa tatu walijiimarisha zaidi. Kwa Simba kuja kupambana na Yanga mimi imejiimarisha vizuri kwa misimu mitatu wakiwa na timu mpya. Kwa level hii waliofikia wamefanya vizuri sana. Kwangu mimi ndio naona hivyo. Wamefanya vizuri sana, na ukumbuke wakati huo walikuwa wametoka kufungwa bao 5. Kwa hiyo unaona Yanga ubora wao waliokuwa nao na Simba namna walivyokuwa. Kwa hiyo wametoa kile kikosi kipya walichokileta hiki kimewasaidia kumaliza mechi ya mwisho ambayo ilikuwa kama wangeshinda wangeweza kuwa mabingwa. Kimewasaidia kufikia fainali ya Confederation Cup ambao wakiwa na kikosi kile kikiongozwa na watu kama kina Chama hawakuweza kuchukua ubingwa. Kumbuka star wa timu alikuwa Chama. Walikuwa wamemtoa Chama ambaye amekwenda Yanga hajawa star wa timu, si ndio? Lakini wamekuwa wanatengeneza mastaa wapya. Sasa leo Simba, hata sasa hivi nikikuuliza star wa Simba unaweza kumtaja. Kwa hiyo mimi sijaona Simba sababu inayowafanya wagombane, lakini nawaelewa matamanio yale ya ubingwa kwamba walifikia hatua kwamba mechi moja inawapa ubingwa, wakakosa Confederation. Wakafikia hatua ya pili, mechi moja inawapa ubingwa, wakakosa ligi kuu. Kwa hiyo mwisho wakajiona kama wamemaliza mikono mitupu. Lakini wao wenyewe ndio wanasema wanajenga timu ambayo ilikuwa lina ukweli. Kwa hiyo mimi sioni kwa Simba sasa hivi badala ya kuanza kusigana, basi walikuwa wanapaswa kuungana na kuanza kuangalia msimu ujao unakuja wakiwa na kikosi chao kile, baada ya kukiporomoa chote waangalie watakigawanya vipi au watakiongezea vipi nguvu kwa ajili ya msimu ujao. Finish. Kwa sababu mfano nikuulize, wakianza kuzozana sasa hivi wakamtoa Mangungu sasa hivi, maana Mangungu naye amekuwa
Mangungu miaka Simba amefungwa mara 5, Mangungu yupo.
timu
Amefungwa na Yanga mara 5, Mangungu yupo.
kibuga. Sasa Mangungu
Na misimu minne hajachukua ubingwa, maana alisema makosa yake ni yapi? Sasa mashabiki wamesema kafungwa na Yanga kwenye ahadi yake yeye binafsi aliitoa kwamba nitaifunga Yanga, lakini pia kwenye mafanikio ya timu kwenye misimu minne mfululizo amepoteza.
Watu wamemwambia mara 5.
Nani ya Mangungu ni, unajua tumemsemea Mangungu hapo, lakini umesahau kwenye hiyo misimu mitatu pia kwa upande wa Simba mwekezaji aliyepoteza alikuwa Try Again, si ndio? Ambaye ndio alikuja akatolewa.
Ndio.
Sasa turudi kwenye yale maamuzi ya ndani ya klabu, kwa maana ya kama Simba Sports Club wana nguvu gani ya kuamua au ya kutenda mambo sawa, labda na upande wa mwekezaji ambao huko alikuwa Try Again, ni sawa kwa sawa, kwa sababu katiba ya Simba inaruhusu hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo na wao pia wanapaswa kuvipima, kwa sababu unaweza ukamleta pia, niliwaambia kipindi fulani, sio Mangungu, ukamleta kiongozi mwingine, halafu kama ikawa nguvu yake inafanana ya Mangungu ndani ya klabu akashindwa kufanya lolote. Kwa hiyo inawezekana pia